Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama kawaida hivi. Hatuna pressure na Simba kama unavyoniona hivi, na enjoy na fly dada yangu.
Katika siku zote mimi nakuonaga ukiwa ndani ya uzi wa Simba. Hii ni mara yangu ya kwanza Simba Ulaya anakuja uwanjani akiwa hajavaa jezi ya Simba. Kunani?
Hamna, labda kwa vile utakuwa hujaona sasa, hawa jamaa ni Grant Care ambayo sasa hivi mimi nimekuwa balozi wao Grant Care. Kwa hiyo usishangae kivile, sasa hivi ishakuwa ndugu yako balozi balozi.
Simba Ulaya.
Si unaona hapa Grant Care hapa.
Hapana, unavaga jezi. Hebu niambie kwa nini hujavaa jezi?
Nimetokea kazini na isitoshe mimi ndo balozi wao Grant Care, ndo kama unavyoniona sasa hivi ishakuwa balozi, balozi mpaka hamna, kawaida kawaida, sina pressure na yote.
Au ndo hauna vibe?
Nilikuwa na mzee wangu mchachu hapo, nimepiga piga naye story. Kwa hiyo tuko fresh, tunajiamini wana Simba na isitoshe sasa hivi mimi mpaka Morogoro kule Mtipesa huko sijui wewe kwa jamaa zangu wale wakina Namali wale. Wakina Namali wote mimi jamaa zangu, kwa hiyo nimekuwa balozi wao, kwa hiyo sina pressure na yote dadangu.
Simba Ulaya, jana mtani ametangazwa rasmi kuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwanza nisikie hata pongezi zako wewe ukiwapongeza kama mtani wa jadi.
Nampongeza sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete katika Yanga Yanga lialia, naye ni mmoja wapo, nampongeza na isitoshe ananifurahishaga tu utendaji wake wa kazi, kila siku nasikia yuko kule yuko kule. Nampongeza japo amechukua kombe, lakini kombe lenyewe wale wa Makonde wa Kusini wanasemaga limenyata.
Kwa nini limenyata? Alafu nishai kusikia neno limenyata. Mnamaanisha gani nini wa Makonde?
Yaani alijapendeza, yani lilivyokaa kaa, yani ukiliangalia unaweza kusema kama sila fulani.
Kwa nini? Ila lingekuwa kwenu lingekuwa limependeza.
Hamna, sisi hatuna kombe style ile pale. Nafikiri hata sisi tungepewa kombe kama lile, nafikiri na uhakika hata viongozi wangu mimi wasingelikubali kulibeba, wangesema tuliache mradi tushakuwa mabingwa basi. Wasinge kwanza kwenye kabati, sidhani kama tungeka kwenye kabati lipi dada yangu lile pale.
Leo mmempiga Mbeya City hapa goli 3, lakini hamna furaha mbona? Sijaona ile amsha amsha ya mashabiki wa Simba ambao mimi nimeizoea.
Mbeya City kama Mbeya City, nafikiri unakumbuka mwenyewe, nafikiri unaelewa kabisa spika wetu Tulia, unaelewa kabisa anatoka mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo naye kidogo tumemletea heshima fulani, uwezo kumzalilisha spika kama vile wapige goli nyingi kivile. Ndio maana zile zile tatu tu zimewatosha, tumepata pointi tatu, hatukupiga mipasi mingi, tumepiga pasi kama milioni 6 basi. Unapokuwa na mama kama Tulia na kazi anazofanya hivi, uwezo ukamzalilisha kivile, yani haipendezi kaka dada.
Leo Pape Ousmane Sakho ameingia kambani mara mbili. Katikati hapa kuna baadhi ya watu wakasema pengine hakustahili kuja Simba, kiwango chake watu wakawa wanakibeza. Nafikiri uliyasikia. Vipi leo ameingia kambani mara mbili, unazungumziaje kiwango chake na watu ambao walivyokuwa wakimbeza hapo awali?
Hawajaelewa. Mara nyingi mimi na kauli yangu nasemaga mshamba ile, ndio maana mimi mapema tu nilimpaga jina la Proper Machine. Nafikiri umemuona shughuli yake ile pale, namuelewa, namuamini. Asmani Sakho Pape, Senegal Republic, ni mchezaji ambaye ananyumbulika na kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball nyingi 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 sana, mpaka ball ile ya kula chakula, yuko vizuri, yani yuko kamili gado. Kwa hiyo huyu anambeza Asmani Sakho ni yeye tu mwenyewe binafsi, lakini mimi siwezi kumbeza Asmani Sakho. Ukiangalia hata umri wake ni umri mdogo, kwa hiyo ana kasi za ajabu. Yani amna kwanza, sio mwana Simba ambaye anaweza kumbeza Asmani Sakho na kubeza usajili wetu wa Simba Sports dadangu.
Peter Banda naye kambani.
Mnyama atakushokera Malawi yule, umeona kazi yake, anapambana, anajituma, umri wake wenyewe unamruhusu. Hataki kutana na kina Mkude wanamkia. Shikamoo kaka Mkude, ni mchezaji umri wake mdogo bado bado. Kadri siku tunavyokwenda tutazidi kupata faida kwake dada.
Msimu umeenda sasa mwishoni, mechi takribani 2-3 za kumalizia ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezaji bora kwa upande wako kwa msimu mzima ni nani hasa?
Mchezaji bora nisiwe mnafiki wala nini, ni Paul Inonga Baka. Kwa kweli mimi Paul Inonga Baka mpaka tunamaliza msimu hapa amenifurahisha, amenikosha, amenifurahisha mno. Na hata aliyesababisha mpaka amekuja Paul Inonga Baka, cha kumpa sina isipokuwa mwisho wa ligi nitaenda kumwombea kwa Mungu angalau kidogo ampunguzie dhambi.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.